Mheshimiwa Waziri na meza kuu yote itifaki imezingatiwa. Nimesikiliza taarifa hii iliyosomwa na ndugu zetu wa kampuni ya Madope. Wamekuwa wawazi, wamefunguka na pengine ndio maana wananchi wametulia. Hayo walioyasema na kuyaomba kwako Mheshimiwa Waziri kwamba serikali ipokee mradi iweze kuwasambazia wananchi kwenye vitongoji vyote na maeneo yote kwenye kata hizi sita. Hilo ndo limewafanya wananchi waweze kutulia zaidi. Kuna wananchi wanatokea Lupanga, kule kuna vijiji viwili havijapata kabisa umeme. Kuna kijiji cha Lusala na kijiji cha Utilili. Lupanga oye! Wapo hapa wa Lupanga? Namuona Mtega pale na upara wake ndo nimeanza kuona. Na wewe nimekuona mzee wangu pale. Lupanga safi! Lakini vile vile Mheshimiwa Waziri, kuna vitongoji kwenye kata ile ya Lupanga havijafikishiwa umeme. Kuna vitongoji Mlangali, ikiwemo hasa kule anakotoka Mtitu, Ligumbilo kule. Nilimwona Mtitu, sijui yuko wapi yule. Yuko hapa. Huyu bwana huwa ananisumbua sana kwenye simu. Ni mwana CCM moyoni, lakini kwa watu akiona watu anajifanya Chadema. CCM oye! Kwa sababu huwa anashauri mambo mazuri sana. Mtitu safi. Kwa hiyo kule kwao Ligumbilo, ndio maana huyu amejitolea kuja na wananchi wengine kutoka Ligumbilo. Kule kwao nao vitongoji vingi wamefanya wiring, lakini umeme bado hawajaingiziwa. Kuna kata ya Madope, Mheshimiwa diwani yuko pale, upara wake umetangulia mbele. Na naona hapa wananchi wa Madope wako wengi. Kuna kutoka kijiji cha Luvuyo, kuna kijiji cha Mangalanyene na kijiji cha Lusitu. Wote hawa wana changamoto hizo. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, tukiwapa nafasi wananchi hawa watasema mambo makubwa matatu. Jambo la kwanza ambalo waliwaridhisha wananchi hawa ni mgao wa masaa 12. Wananchi wa kata hizi sita ni wachapakazi sana. Ni wachapakazi sana. Sasa wakati mwingine umeme ukiwa haupo, wakina mama ndio wanaoteseka zaidi kusaga. Inabidi huku si tunalima sana mahindi, tunakula kande, tunakula ugali. Kwa hiyo kwenda kusaga gharama inakuwa kubwa, na wakati mwingine foleni inakuwa ndefu sana kwa sababu ya changamoto za umeme. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, akina mama hawa wamejitokeza kwa wingi, wanaamini kwamba leo utaongea neno ambalo litatoa suluhisho la kudumu la changamoto za umeme kwenye kata hizi. Kwa hiyo mambo hayo mawili ya baadhi ya vijiji na vitongoji kutofikiwa umeme, mgao wa masaa 12, lakini vile vile na changamoto zingine ambazo mtaalamu amezisema zinawaumiza sana wananchi hawa. Mheshimiwa Waziri, niwe mkweli, wakati wa uchaguzi mwaka 2020 tulikuwa tunapigwa kata zote hizi sita, sisi watu wa CCM. Lakini wananchi walikuwa na imani kwamba Kamonga na Chama cha Mapinduzi tukiwapa hawa watakwenda kutatua tatizo hili. Kwa hiyo wanao imani kubwa sana na mimi mbunge wao, na wamekuwa wakinisikia pale bungeni ninavyosemea changamoto ya umeme. Nilikuja hapa nilifanya mkutano, walinipa zawadi nyingi sana kata hii. Pale Shauri Moyo walinipa ng'ombe. Yule ng'ombe namfuga saizi ameshazaa watoto. Kwa hiyo mimi kama mbunge wao ninayo madeni makubwa sana kwa wananchi hao. Nisipotimiza madeni hayo ambayo kwa heshima nilipewa na chama changu, Chama cha Mapinduzi, huyu mzee Mwamala huyu, hawa ndo walinipa heshima, na namuona mwenezi wangu wa chama pale na viongozi mbalimbali wa chama na kata ambao wako hapa. CCM oye! Wajumbe safi, hongereni kwa uchaguzi. Haya, waliopita punga mkono kwa Mheshimiwa Waziri, waliochaguliwa wale.
Safi kabisa. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, naomba sana tatizo hili liweze kumalizika ili wananchi hao waweze kufanya shughuli zao za kiuchumi na uzalishaji mali kwa furaha na amani. Wakina mama hawa wasiendelee kuteseka. Eneo hili lina kituo cha afya cha Mlangali, kuna hospitali hapa, kuna chuo cha afya, wote wanahitaji sana umeme. Madilu wanajenga kituo cha afya, Madope wanajenga kituo cha afya, Lugarawa wanajenga kituo cha afya, kuna chuo cha VETA ambacho serikali kupitia rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan ametoa shilingi bilioni 5.4 kwa ajili ya ujenzi wa chuo cha VETA. Mama Samia Suluhu Hassan oye! Wananchi hao wamekililia chuo kile kwa miaka mingi, lakini Mama Samia ametoa shilingi bilioni 5.4 cash. Na pale Lubonde wanajenga sekondari, wanahitaji umeme hapa, ambayo Mheshimiwa Rais wetu ametoa kiasi cha shilingi milioni 600. Na sekondari sasa hizi ipo hatua za mwisho. Na wenzetu wa Mkongobaki na waona hapa, na wenyewe wanapewa milioni 470 kwa ajili ya ujenzi wa sekondari. Taasisi zote hizi zinahitaji umeme ambao unapatikana kwa uhakika na masaa yote, ili hao watoto waweze kusoma vizuri na kufaulu. CCM oye! Mbona mmetulia sana au nadanganya hapa? Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, wananchi hao wanakuomba sana sana sana, na wanajua unaweza kufanya hili kwa sababu wana imani kubwa sana na wewe. Ombi walilotoa hawa kampuni ya Madope kwamba serikali inunue umeme wote ili kazi ya usambazaji iweze kufanywa na serikali ili kila mwananchi aweze kupata umeme wa uhakika na kwa wakati. Si ndio hapo jamani? Kwa hiyo wananchi wengi wakipewa nafasi, ombi lao litakuwa ni hilo. Mheshimiwa Waziri, kwa kuwa wewe ndio mwenye dhamana ya nishati kwa nchi hii, wilaya ya Ludewa ni kubwa kidogo. Kuna tarafa ya Masasi, serikali imefanya kazi nzuri sana ya usambazaji wa umeme. Kwa kweli tunashukuru sana. Lakini tunaomba, kuna vitongoji ambavyo umeme haujaweza kufika. Na pale bungeni niliweza kusemea, ulituahidi kwamba serikali itafanya kule maeneo ya Manda, Nsungu, Ngelenge, Ilela, Masasi, Kingole, Lifua kule kuna vitongoji umeme haujafika. Iwela, Nkomang'ombe na maeneo mengine. Kwa kule kuna tarafa ya Masasi, changamoto kubwa ni ule mradi wa ujazilizi. Wananchi wanaomba umeme uweze kuwafikia. Lakini kuna tarafa ya Mwambao, tunashukuru vijiji vyote Mheshimiwa Waziri mmeweza kuwapa wakandarasi waweze kuweka miundombinu kwa ajili ya kuwasha umeme, na watu wa REA wanajitahidi kusimamia vizuri, isipokuwa kuna kata ile ya Lumbila, kata ya Kilondo, kijiji cha Kitewele, Liunji na Kimata, mkandarasi bado hajaanza kazi. Mimi naamini Mheshimiwa Waziri ukitoka, mkandarasi yule atapata maelekezo yako ili aweze kufanya kazi hii mara moja. Lakini vile vile kule tarafa ya Mwambao kuna ile line inayoanzia Ludewa mpaka Lupingu kilomita 28 ziliwekwa zile wanaita KV 11. Wakati kule Lifuma, Makonde, Nkwimbili umeme umejengwa kwa KV 33. Kwa hiyo tunaomba sana Mheshimiwa Waziri, bungeni nilisemea na watu wa REA tulikutana nao, waliahidi watajenga upya ile line. Naishukuru sana serikali kwa niaba ya wananchi wa tarafa ya Mwambao, ila naomba ile kazi ifanyike mapema kwa sababu wananchi wa Lifuma, Makonde kupata umeme wanategemea zaidi kubadilika kwa hii line, sababu transformer za kule haziwezi kuwiana na transformer za hapa mwanzo. Kwa naomba sana hilo lifanyike, na tukifanya hayo kwa kweli wilaya ya Ludewa tutakuwa na historia ya changamoto za umeme. Lakini vile vile kuna Ugela anakotokea mwenezi wangu wa kata hapo Mkongobaki, kata ya Mkongobaki. Kuna mkandarasi yupo kule ambaye anatakiwa pia afanye Njelela, Ibumi na maeneo mengine. Yule anajitahidi, anaenda vizuri.
Lakini ameshaweka nguzo, nyaya wananchi hawajaziona. Kwa hiyo naomba sana naye aongeze spidi ili wananchi wale waweze kupata umeme. Nashukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa uwepo wako, lakini jambo la mwisho, najua wananchi wana hamu waongee na waziri wao leo. Sasa akiongea mbunge tu hapa watasema na sisi hatujasema. Kuna wananchi wamesafiri hapa, naamini wachache sana utawapa nafasi waweze kusema. Kuna kampuni moja ya kizalendo waligundua chanzo cha umeme kijiji cha Njelela ambacho kina uwezo wa kuzalisha umeme megawati 3. Wakatafuta vyanzo vya fedha, wakawa na tayari wana matumaini ya kupata bilioni 10 kwa ajili ya kujenga ule mradi. Wakapewa sharti la kwenda kuomba mkataba TANESCO, makubaliano na TANESCO kwamba wakizalisha umeme TANESCO watauhitaji. Sasa bahati mbaya mkurugenzi wa TANESCO na imani ya kushauriwa sawasawa na wale wasaidizi wake aliowatuma wakaonesha kwamba ule umeme hauna mahitaji. Lakini Mheshimiwa Waziri, nikuhakikishie kwenye kata hiyo ya Mundindi anakotokea mwenyekiti wangu wa halmashauri, kuna mradi wa kiwanda cha chuma ambapo kuna yule mkandarasi amini mbia wa serikali anaitwa Fujian, anajenga kiwanda cha kuzalisha nani vifaa vya chuma, bidhaa za chuma kwa 60%. Kwa hiyo atakuwa na mahitaji makubwa sana ya umeme, na nilishamuuliza mahitaji yake, kwa hiyo anajaribu kufanya tathmini ili aweze kusema. Kwa hiyo soko la lile umeme liko kata hiyo hiyo ya Mundindi. Mwenyekiti wangu wa halmashauri naona anatikisa kichwa kwa sababu ni jambo analolifahamu. Na yule mwekezaji alishakwenda kutambulishwa kwa wananchi, ni mradi unaitwa Maganga Matitu. Mwanzoni ilikuwa aendeshe Subhash Patel kupitia kampuni ya MMI, lakini baadaye akaona hana teknolojia ya kutosha, akabakiwa na eneo la makaa ya mawe, akarudisha eneo la chuma. Sasa kupitia ile Paris Agreement, makaa ya mawe yanakwenda kufutwa duniani. Kwa hiyo hatuwezi kusema tutategemea chanzo cha umeme kutoka Mkomang'ombe, kwa sababu kidunia makaa ya mawe yanaonekana yanaharibu sana mazingira, kwa hiyo watakwenda kuyatokomeza. Kwa hiyo chanzo kile, Mheshimiwa Waziri, ni muhimu sana kiuchumi. Ndio maana ninaamini mkurugenzi mkuu wa TANESCO hakupata ushauri sahihi. Na mimi niko tayari kusaidia wataalamu wako kuweza kujua mahitaji ya umeme ya yule Fujian na TANESCO wakayapata kwa maandishi. Kwa hiyo naomba sana Mheshimiwa Waziri, wale wananchi leo kabla sijaamka nimewakuta mlangoni wameniletea nyaraka. Nitaomba nikukabidhi hizo nyaraka ili uweze kuwaambia wale TANESCO watafiti vizuri jambo hilo. Soko lipo, mimi na uhakika. CCM oye! Lugarawa safi! Mlangali oye! Ndugu zangu, najua mna kiu sana ya kusikia waziri atasema nini. Mimi mtoto wenu, siasa nitakuja hapa nitafanya, tutacheza ngwaya, tutacheza matuli na vitu vingine. Kwa leo nisiwachoshe sana, niwaachie mpate nafasi ya kumsikiliza waziri wenu. Mimi kazi yangu ilikuwa ni kwenda kule kumuomba Mheshimiwa Waziri, na wananchi wa Ludewa wanakuomba uje mzungumze pamoja. Na Mheshimiwa Waziri wamenidokezea hapa kwamba wana zawadi. Kabla sijashuka hapa wanataka wakukabidhi zawadi. Kwa Mheshimiwa Diwani, naomba aliyoandaliwa tumalize maneno.
Zawadi ni baada ya kazi.
Ikiwa kabla inakuwa shida.